Isipokuwa inaweza tu kuakisi jambo moja, kwamba chama chake hakina ushawishi Zanzibar, hakijui hali halisi ya Zanzibar. Na sisi sasa, kwa sababu sisi tupo na sisi tupo pia bara, basi ni muhimu akitaka kuyajua ya Zanzibar aje ACT Wazalendo, tutamueleza kwa sababu tumeishi struggle ya Wazanzibari, tunaijua na tunafahamu nini Wazanzibari wanakipigania. Mimi nadhani ili uwe msaliti, pengine ndugu yangu Mnyika, ingekuwa sisi ni wajumbe wa kikao chao cha kamati kuu kule Kigoma, basi tukaja huku tukasema yasiyokuwa yamezungumzwa Kigoma, hapo angeweza kusema sisi ni wasaliti. Labda nimkumbushe tu kwamba sisi hatukuwepo Kigoma. Kwa hiyo watafute wasaliti wa ndani ya chama chake. Lakini ACT Wazalendo tumemwandikia mara nyingi kutaka uelekeo wa pamoja, tujenge harakati hizi na tutoke hapa tulipo tuende mbele. Na tumekumbusha mara zote, sio kwa maslahi ya siasa za upinzani Tanzania, migogoro miongoni mwa vyama vya siasa vya upinzani, na chama chochote kinachojihisi ni kikubwa cha upinzani hapa Tanzania, wajibu wake namba moja ni kuunganisha wadau wote wanaopigania harakati za kukabiliana na chama dola, Chama cha Mapinduzi. Na hiyo ndio struggle tunayoitaka. Hataki ukubwa wa kwamba ukisema wewe basi watu wengine wawe wanaweza tu kuitikia. Hapana. Tunadhani muhimu jambo hilo, na ndio maana sisi tumewaheshimu mara zote, tumeheshimu position yao ya struggle, na tunadhani ni muhimu kuona namna gani tunaweza kushirikiana tutoke hapa tulipo tuende mbele. Ndugu yetu akauliza, mnatenganishaje Zanzibar na bara? Hatujatenganisha, na nimeeleza vizuri nadhani kwenye majibu yangu yaliyopita, isipokuwa hizi ni nchi mbili tofauti, na ndio maana tunapigania uwepo wa serikali tatu, kwamba tunayo Tanganyika na ina mambo yake Tanganyika. Kwa hiyo na kile kilichotokea kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sehemu kubwa kimetokea Tanganyika, na tunataka kuona kwamba hatua zinachukuliwa. Na sisi tunaposema kwamba jumuiya ya kimataifa ishiriki, tunayo experience kwamba hata huku Zanzibar ambako leo tuna hatua hii tunaofikia, Jumuiya ya Madola ilikuja, Chifu Anyoko alikuja, alishiriki kwenye hiyo struggle, na haikuwa tabu kwa jumuiya za kimataifa kuja kushiriki. Kwa leo tunaposema kwamba jumuiya za kimataifa ni muhimu ziwepo, tunayo experience kwamba pale tulipofika Zanzibar leo ambao tunaendelea kuvuna sehemu ya matunda ya ile kazi iliyofanywa, Jumuiya ya Mataifa ilishiriki, na ndio maana tulikubali kukutana na Lazarus Chakwera, mwakilishi wa ile envoy ya Jumuiya ya Madola, tukiamini kwamba ni muhimu intervention ya Jumuiya ya Kimataifa mnapoingia kwenye matatizo kama haya, kama ambavyo Tanzania pia imekuwa ikishiriki kwenye nchi nyingine kama sehemu ya Jumuiya ya Kimataifa. Ndugu yetu Fadhili anauliza, mabadiliko Zanzibar bila bara, Zanzibar inategemea muungano. Nadhani nimeeleza kwa sehemu kubwa kwamba Zanzibar inajitegemea kwenye eneo lake. Yaani ndio moja kati ya changamoto kubwa sana za muungano wetu. Kwa muungano huu ni wa Zanzibar na Tanganyika. Zanzibar ina serikali yake, ina rais wake, ina namna inavyoendesha mambo yake. Tanganyika imejigeuza ndio Tanzania. Na hii ndio narrative sahihi kwamba kile kinachoitwa Tanzania ndio Tanganyika. Lile bunge la muungano, 90% ya mijadala yake inajadili masuala ya Tanganyika. Ni wizara chache sana zinazojadiliwa kwenye bunge la muungano linalojadili masuala ya muungano. Yaani 90% ya mijadala, bajeti inayopitishwa pale zaidi ya 90% ni bajeti inayohusu Tanganyika. Na ndio maana unajiuliza wabunge wanakuja, wabunge wa Zanzibar kujadili, hawana cha kusema. Ndio maana unakuta wabunge wa Zanzibar mara nyingi wanakuwa kimya kwa sababu hawajadili mambo mengi ya Zanzibar yanajadiliwa kwenye baraza la wawakilishi. Tungekuwa na bunge la muungano linaloakisi mambo ya muungano, kila upande ungekuwa active na muungano wetu ungekuwa productive. Sababu kila mmoja angefikiri namna gani tunavyo exercise ule muungano wetu katika namna ambayo kila upande utakuwa unanufaika kuliko hiki ambacho kinaendelea hivi hivi sasa. Sasa mchakato huu utachukua muda gani? Hasa kwa mfano tunategemea kwamba makamu wa kwanza wa rais pengine ajiunge kwenye serikali. Sisi tumesema mchakato huu umeanza utekelezaji wake juzi. Ukisoma tamko la pamoja linasema kwamba inapaswa kutungwa sheria itakayounda chombo cha kusimamia utekelezwaji wa masuala haya. Matarajio yetu sisi ni kwamba haraka kabisa sheria hiyo itatungwa na chombo hiko kitaundwa, na sheria haitungwi na vyama. Yani the rest, yani sisi tumetimiza wajibu wetu wa kusema commitment yetu ya ushiriki unagusa mambo gani. Tunayo commitment ya kiutekelezaji ambayo ni ya wenzetu.
Ambao wanapaswa kuthibitisha kwamba wako tayari kwa kufanyia kazi. Na kwa hiyo kadiri ambavyo itakuwa inatekelezwa, nadhani itatupa muda. Muhimu ni kwamba wakati wa mjadala huu tulikuwa tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba kila tunalokubaliana linawekewa shade kwamba mpaka lini angalau lio limeshafanyiwa kazi. Na tumeanza kama nilivyosema hatua za utekelezaji, na tunataraji kwamba hatua zinazofuata zitafanyiwa kazi, na tamko letu limesema hatua zote zitakuwa shirikishi, umma utafahamishwa. Yaani haitakuwa ni mambo ya siri juu ya hatua ambazo zinaendelea. ACT tunaongoza TCD, tunafanya of course ACT tunaongoza TCD na tunafanya jitihada nyingi sana, na hivi karibuni TCD pia itaitisha kongamano la wadau kujadili pamoja na mambo mengine kuona namna ambavyo nchi yetu itatoka hapa kwenda mbele. Tulifanya kazi hii kubwa mara baada ya mabadiliko ya kuingia awamu ya sita ya Rais Samia, na TCD ilifanya kazi kubwa ya kukutana mpaka tukafika mahala tukawa na task force na tukaendelea mbele. Haikuzaa matunda ambayo tuliyatarajia. Sasa hivi sisi tunaongoza kweli TCD na tumefanya hizo jitihada nyingi. Wiki mbili zilizopita hapa wadau wa TCD walitoka kwenda Afrika Kusini kwenda kujifunza, ni learning mission, kwenda kujifunza hata baada ya matukio makubwa ya ubaguzi na changamoto zilizotokea Afrika Kusini, waliwezaje kutengeneza kuchart the way forward. Na wadau wote walikuwa wamekwenda. Tunaamini wamepata mafunzo mazuri, wamekutana na wadau wengi kule South Africa, na baada ya hapo tunategemea kwenye kongamano ambalo TCD italifanya na wadau wote wakishiriki, tunaweza angalau kuwa na mwanga. Kwa hiyo tunatimiza wajibu wetu, tunaamini kuwa ni wajibu wa pamoja na wadau wengine wanaweza kutufanya tutoke hapa tulipo. Evans anasema kama mustakabali mlikuwa mnajadili zaidi mustakabali wa Zanzibar sio kugawana vyeo. Vipi swala la makamu wa kwanza wa rais kujiunga na serikali? Tumesema na hata sasa hatujapeleka jina sisi la nani awe makamu wa kwanza wa rais, na simple kwa sababu huwa ukuwa mjadala na wala hayakuwa masharti kwamba tukisaini basi na jina tufanyaje tulipeleke. Tumejadili juu ya mambo gani ya kuyafanyia kazi, na commitment yetu iko wazi kwamba sisi tuko tayari kushiriki kwenye mchakato huu, utekelezaji wake, pale ambapo sehemu ya utekelezaji huu utakapokuwa na uthibitisho na hatua za awali zilizokuwa zimetekelezwa na unahitaji kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa kama sehemu ya utekelezaji wa mambo haya, nadhani tutakuwa tayari, kwa sababu tutakuwa tumefika level ambayo mchakato huu wa kiutekelezaji unafanya kazi na tunakwenda mbele. Muhimu ni wadau wote kuwa tayari kutekeleza baada ya hatua ya mjadala wa miezi hii minane, ambayo mimi naamini baada ya kujadiliana yako mambo ambayo sisi tulikwenda nayo tulilazimika ku withdraw, yako mambo ambayo wenzetu walikuja nayo walilazimika ku withdraw, lakini tukafikia consensus kwamba haya at least ndio low hanging fruits, ni mambo ambayo tunaweza kwa pamoja tukayafanyia kazi, tukachukua commitment, na tulianza kwa kuwa na commitment ya pamoja in public juzi. Tunaamini kwamba sote tukitimiza wajibu huu, mambo mengine yatakuwa ni rahisi kuona namna gani tunatoka hapa tunakwenda mbele. Asanteni sana.
Asante,
Kiongozi, nilikuwa na nini kidogo hapo. Samahani kiongozi, labda kama nitakuwa na nani na nataka kusikia maoni yako. Kumekuwepo na katazo la mikutano ya hadhara, lakini walisema kwamba baada ya Sabasaba kuisha wanaweza watawaruhusu. Labda nyie kama chama cha ACT Wazalendo mnasubiri waziri atangaze kwamba hali ni shwari, mnaweza mkaendelea, au nyie mtakaa mshauriane baadaye mje na tamko lenu?
Sisi tulishatoa tamko kuhusiana na swala la mikutano ya hadhara na tulisema kwamba kwanza hatukubaliani na tamko lile, limekosewa sana. Kwanza bunge sio ofisi ya serikali, kwa hiyo waziri ameenda kutoa tamko bungeni, wala haikuwa na move, yani kwamba labda serikali ina move hoja yake ili bunge lifanye decision au hoja imekuwa move na bunge. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilitushangaza, lakini sheria ziko wazi. Na baadaye nilikuwa naona matamko ya wabunge na mawaziri au mawaziri baada ya hapo ilikuwa ikijikanganya na kufafanua. Sababu nimeona Patrobas Katambi baadaye akisema kwamba unajua maandamano inabidi uandike barua ufanye nini. Maana huo ndio mchakato wa kisheria, na sisi tulitegemea anachokisimamia yeye kwenye wizara yake ni kile ambacho sheria inataka na sio kutoa matamko ambayo hayana base ya kisheria wala hayana base ya kikatiba. Na tulisema sisi hatutokuwa sehemu ya kubariki hicho ambacho amekizungumza. Kwa hiyo it's up to them kuona kwamba wanasemaje, lakini sisi tumesema kwamba sio jambo la kisheria, sio tamko halali, na sisi hatutotii tamko ambalo halina misingi ya kikatiba wala kisheria. Asante sana.
Asante, tunakushukuru kiongozi.